Serikali yetu imekuwa na utaratibu wa kuwa na kambi za madaktari bingwa na madaktari bingwa bobezi kwenye mikoa mbalimbali kwa kutumia wataalamu wake kutoka halmashauri za wilaya na vituo vya kutolea huduma za afya. Kama mtakavyokumbuka, tarehe 6 ya mwezi wa 5 hadi tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka huu tulipokea madaktari bingwa awamu ya kwanza ambayo walifanya kazi katika hospitali zetu 6 na vituo vya afya vinavyotoa huduma ya upasuaji viwili katika halmashauri zote 8 za mkoa wa Ruvuma, na jumla ya wagonjwa 10,000 walihudumiwa na watoa huduma zaidi ya 334 walijengewa uwezo katika fani mbalimbali. Kwa utaratibu huo, leo tunashuhudia tena madaktari bingwa na bobezi wa Dr. Samia Suluhu Hassan awamu ya pili katika mkoa wetu, na nimeambiwa wataalamu hao watakuwepo kwa muda wa siku 6 kuanzia leo mpaka tarehe 3 ya mwezi Novemba 2024. Ni ukweli usiopingika, huduma hii ni muhimu kwa jamii yetu, haswa kwa vituo vinavyotoa huduma katika ngazi ya afya ya msingi. Hivyo ni matarajio yangu kuwa uwepo wa madaktari hawa katika kambi hii utatoa nafasi kwa wananchi wetu kupata huduma stahiki